Habari za asubuhi mtazamaji wa Azam TV popote pale ulipo, karibu katika Morning Trumpet, na tukuombe radhi sana kwa kutokuweza kuanza kwa wakati, ni kutokana na matatizo ya kiufundi, lakini kwa sasa tumerejea hapa na moja kwa moja tunaingia katika mada yetu ya Jumapili ya leo kama ambavyo ilikuwa ikisomeka katika mtandao wetu wa kijamii wa Facebook, ambayo ilikuwa ikizungumzia mfuko wa hifadhi ya jamii TASAF na harakati za kupunguza na kupambana dhidi ya umasikini nchini. Wageni ambao tuko nao katika studio za Azam TV leo ni Zabron Bugingo, afisa mawasiliano kutoka TASAF, Edith Mackenzie, afisa wa programu ya uhawilishaji fedha wa TASAF, pamoja na Godwin Mkisi, meneja wa fedha kutoka TASAF. Mimi jina langu ni Irene Kilenga. Karibu sana tuweze kuwa pamoja hadi mwisho wa kipindi hiki. Naam, karibuni sana. Pengine kwa utangulizi tu na kwa faida pia ya mtazamaji, tunapozungumza TASAF na namna ya kupambana na kupunguza umasikini, ni umasikini wa namna gani ambao TASAF wameutazama? Ni umasikini wa kawaida, umasikini wa kati, ama ule umasikini uliokithiri? Nikianza na Godwin Mkisi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda nianze kwa kusema TASAF yenyewe. TASAF ni taasisi ya serikali iliyo chini ya ofisi ya Rais ambayo ilianzishwa mwaka 2000 ikiwa na dhamira. Serikali ilianzisha TASAF katika dhamira ya kusema kupunguza ya umasikini, kwamba TASAF ishirikiane na taasisi zingine za serikali na za binafsi ili kuhakikisha umasikini uliokithiri unaondoka nchini. Kwa TASAF baada ya kuanzishwa mwaka 2000 ambao ni miaka kama 15 iliyopita, TASAF imekuwa na awamu tatu tofauti. Awamu ya kwanza ya TASAF ilianza mwaka 2000 mpaka mwaka 2005. Awamu ya pili ikaja 2005 mpaka 2013, na sasa tuko kwenye awamu ya tatu. Katika awamu hizi mbili za ya kwanza na ya pili ya TASAF, TASAF ilijikita zaidi kuondoa umasikini kwa kutumia ujenzi wa miundombinu ya elimu, afya na maji. Na baada ya kufanya hayo yakafanyika kwa ufanisi mkubwa na mafanikio makubwa, lakini baada ya kumalizika kwa TASAF awamu ya pili, serikali ikafanya tathmini kuangalia ni jinsi gani umasikini uliokithiri umeondoshwa, lakini ikagundua kwamba bado kuna sehemu ya wananchi wake wanashindwa kuzifikia hii miundombinu ambayo imewekwa ya elimu, afya na maji ili katika kujiondolea umasikini. Na hili ikaonekana kwamba kama kuna zahanati, mtu anatakiwa kulipia kumpeleka mtoto zahanati, lakini anatakiwa kulipia kidogo, lakini hana yeye pesa ya kulipia kidogo. Na yule mwingine anatakiwa kumpeleka mtoto shule, pale anatakiwa kumlipia kununua madaftari, anatakiwa kununua uniform, lakini hana uwezo. Kwa hiyo kuna sehemu ya wananchi ambayo ilikuwa inashindwa kukidhi haya matumizi endelevu. Kwa hiyo serikali ikaamua sasa, kama kuna umaskini huo uliokithiri wa namna hiyo, basi ni kuanzisha mpango mwingine ambao ni endelevu. Ndio kaja sasa hii TASAF awamu ya tatu. TASAF awamu ya tatu ambayo ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa awamu ya nne, Mheshimiwa Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete kule Dodoma mwaka 2012 mwezi Agosti, lakini ikaanza rasmi utekelezaji wake mwaka 2013 mwezi Februari. Mpaka sasa hivi tunaendelea nayo. TASAF awamu ya tatu ikawa imejikita sasa kuhakikisha yenyewe inamuongezea yule, kumuongezea yule mwananchi wale wenye umaskini uliokithiri, kuwaongezea kipato na kuhakikisha wanaweza kukidhi yale matumizi endelevu kama tulivyosema ya afya na elimu.
Naam, nikija kwa Bi Edith Mackenzie, afisa wa programu ya uhawilishaji fedha wa TASAF, pengine ni rasilimali fedha kiasi gani ambayo huwa inatengwa kwa ajili ya miradi hii, na hasa ukizingatia kwamba awamu hii ya tatu imeonekana kupata mafanikio?
Labda nimwachie mwenzangu Mkisi atarespond kwenye hili.
Naam.
Kwenye hili katika hii program kama tulivyosema ni program ya miaka 10.
Ambayo imegawanyika katika vipindi vya miaka mitano mitano, vipindi viwili vya miaka mitano. Na makisio ya tumekisia kwamba itagharimu kila mwaka dola za Kimarekani milioni 300. Sasa na serikali ya Tanzania, serikali kama serikali yenyewe inatoa dola milioni 100 kila mwaka, na wenzetu wa Benki ya Dunia wanatoa dola milioni 100 kila mwaka, na wadau wengine wa maendeleo dola milioni 100. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni mpango ambao kwa kweli ni mpango ambao ni madhubuti.
Ni maeneo yapi hasa ambayo mmepeleka nguvu kubwa na kuyapa kipaumbele? Ni kwa zile tu kaya za watu wasiojiweza ama katika maeneo yote ya nchi?
Irene, nakushukuru sana kwa swali lako zuri. TASAF imejikita katika maeneo yote Tanzania. Na maeneo, tukisema maeneo tunakuwa tuna maana ya halmashauri, miji na idadi kamili. Tuna halmashauri pamoja na miji 161. Hapo ni pamoja na Zanzibar na Pemba. Na maeneo hasa ambayo tumeona kwamba maeneo haya ni maeneo muhimu kuweza kuhakikisha kwamba umaskini unatokomeza kwa ile asilimia 9.7 kutokana na taarifa za sensa ambazo tunazo zilizofanyika hivi karibuni, ndio zinaonyesha kwamba eneo hilo au idadi hiyo ya jamii ya Tanzania ndio ni maskini sana ukilinganisha na jamii nyingine. Taarifa inasema zaidi ya asilimia 28 ni idadi ambayo Watanzania ni maskini, lakini 9.7 ndio segment ambayo inaonyesha kwamba ina umaskini uliokithiri. Sasa eneo idadi hiyo ndio ambayo TASAF inahusika nayo na imeenea katika maeneo yetu yote kwa maana ya Tanzania nzima, kama nilivyosema maeneo 161.
Na nikija kwa Bwana Bugingo, misingi hasa ya TASAF ni ipi?
Fafanua kidogo swali.
Nazungumzia misingi ya TASAF kwa maana ya kwamba katika swala lolote lile kuweza kuchangia utekelezaji wa miradi kwa fedha hizi ambazo amezungumza hapa awali Bwana Godwin Mkisi, meneja wa fedha, kwamba Tanzania kama taifa linatoa milioni 100, Benki ya Dunia 100 na wengine. Sasa misingi hasa kwa maana ya mgawanyo wa shughuli hizi za kimaendeleo ukoje?
Unajua lengo kubwa kama alivyoongea mtaalamu Mkisi pale na Edith, lengo kubwa ni kupambana na umaskini uliokithiri. Na ndio maana umeona katika awamu zote kuna hali ya kuondoa yale mapungufu. Kwa mfano, kama kulikuwa na upungufu wa miundombinu ya shule, imeendelezwa pale na TASAF. Kama kulikuwa na upungufu wa miundombinu ya zahanati labda, imejengwa. Kulikuwa na mabarabara, maeneo mengine yalikuwa yapitiki. Kulikuwa hakuna madaraja ya kuunganisha sehemu ambako kuna huduma ya afya na makazi ya jamii, vilijengwa. Lengo kubwa ni kuondoa umaskini. Huo ni msingi mkubwa, kuwezesha jamii kuweza kuishi katika maisha wanayoweza kuyamudu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi sana ambayo mtu yeyote anaweza kaelewa, msingi mkubwa wa TASAF ni kupambana na kuondoa umaskini, kujenga rasilimali watu ili weze kumudu hali yao ya maisha.
Na tukiangalia sasa hali halisi ya utekelezaji kwa kipindi hiki cha mpango huu, wakati umeingia katika awamu ya tatu, ikoje mpaka sasa?
Labda tukasema tuweke yale maeneo makubwa, maeneo makuu ya mpango huu wa TASAF awamu ya tatu ya kunusuru kaya maskini. Una maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni huu ambayo tumesema uhawilishaji fedha. Hili la uhawilishaji fedha, neno hawilishaji linatokana na neno hawala ya fedha, labda kwa Kiswahili ambacho kinakuwa kinaweza kueleweka kwa wengi ni jinsi gani fedha inaweza ile ruzuku ikamfikia mlengwa. Sasa hili la uhawilishaji fedha liko limegawanyika katika maeneo mawili.
Kwamba unahawilisha fedha kwa zile kaya masikini, lakini inakuwa kwamba kwa masharti maalum kwamba zinatakiwa kukidhi masharti ya elimu na afya. Si masharti magumu, kwa sababu unamwambia mtu apeleke mtoto shule atapata ile ruzuku. Unamwambia mtu apeleke mtoto zahanati ili apate ile ruzuku. Kwa hiyo si masharti magumu. Na la pili katika hiyo uhawilishaji fedha liko la kutoa ajira za muda katika kipindi cha mkwamo. Kuna kipindi katika jamii zetu ambacho huwa tunaita kipindi cha mkwamo. Kipindi hiki kinakuwa katika jamii zile kwamba kama mazao waliovuna wametumia yamekwisha, au kuna kipindi kile kinakuwa labda mara nyingi kinakuwa hata vibarua kule kwenye jamii hakuna. Sasa kipindi kile huwa zinatolewa ajira za muda ili wale watu waendelee kuwa na kipato katika kipindi kile. Lakini pia eneo la pili ni la kuongeza shughuli za kiuchumi katika jamii, katika kujiwekea na kufanya shughuli za kiuchumi ili kuweza kuongeza kipato.
Na tukitazama umeweza kuzungumza awali, nikikurejesha nyuma, ulizungumza kiwango kile cha fedha ambacho taifa linatenga na wahisani pia wanasaidia, lakini imeonekana katika miradi yote kwa awamu tatu changamoto kubwa imekuwa ni rasilimali fedha.
Naam. Ndiyo.
Inaonekana hapa jumla ya maombi ya miradi ambayo TASAF ilikuwa imeyatenga ni 110,000, lakini kwa fedha iliyotolewa ni miradi 13,954 ambayo ndio iliweza kutekelezwa. Pengine hili tatizo ni nini hasa? Fedha hizi huwa hazifiki kwa wakati, ni fedha zilizoko kwenye maandishi zikitoka kwa mafungu mafungu?
Hapana, kwa awamu hii ambayo tunasema awamu ya tatu, tumeweza kutoa fedha, I mean, kutoa ruzuku kwa hizi kaya maskini ambayo inakwenda kwa zaidi ya shilingi bilioni 203. Na hii ruzuku huwa inatolewa kila baada ya miezi miwili, na hakuna mwezi ambao katika hiyo kipindi hakuna mwezi ambayo hizi fedha zimeshindikana kutolewa toka tulivyoanza. Kwa hiyo tukisema kwamba kuna mkwamo, hapo hakuna mkwamo, kwamba tumekwenda wadau wote waliokuwa katika mpango huu wanajitolea na wamejizatiti kuhakikisha mpango huu haukwami na unaenda mbele moja kwa moja. Labda niseme kitu kimoja ambacho ni kikubwa kwamba mpango huu kwa mfano kama Benki ya Dunia au na wadau wengine wanachukua hapa Tanzania kama ni mfano kwa sehemu nyingine yoyote ya dunia. Kwa hiyo wangependa kuona kwamba unafanikiwa, na wao katika misingi hiyo wote wamejikita kuhakikisha kwamba unafanikiwa na unaweza kusambaa sehemu nyingine ya dunia za dunia ili kuondoa umaskini uliokithiri.
Pengine Irene, swali lako tungeweza pia kulijibu kwa namna kwamba changamoto hiyo ilikuwepo katika TASAF awamu ya pili, ambapo kama tunavyofahamu nchi yetu ya Tanzania ni kubwa na always rasilimali ni kidogo.
Naam.
Kwa hiyo kulikuwa na dimandi kubwa sana ya kutaka kujengewa miundombinu mbalimbali, kwa mfano madarasa na kufanya ukarabati maybe nyumba za walimu. Demand ilikuwa kubwa na rasilimali iliyokuwa imetengwa haikuweza kutosheleza. Kwa hiyo maombi yakawa makubwa kuliko rasilimali ambayo ilikuwa imetolewa. Kama tunavyofahamu kwamba uhaba wa rasilimali always uko pale, lakini demand haikuweza kuwa met. Lakini kwa awamu ya tatu fedha zipo za kutosha kwa kipindi chote na zinatolewa kwa wakati.
Na hapo pia nikiongezea kama walivyozungumza wenzangu hapa, kumbuka katika utekelezaji wa awamu ya kwanza na ya pili, mbali na kuendeleza hiyo miundombinu tunayoiongelea, elimu, afya, maji, miundombinu mingine, barabara na vitu kama hivyo, lakini pia kulikuwa na uwezeshaji wa makundi maalum, labda vijana, kuweza kuwawezesha wakaanzisha miradi.
Naam.
Wanaweka kitu wanaita ni Kiswahili chake kizuri proposal, kwamba sisi tunataka tuanzishe mradi wa kufuga kuku, andiko la mradi, tunataka tuanzishe ufugaji wa kuku au mbuzi wa maziwa,
Andiko la mradi.
Mbuzi.
au tunataka tuanze kilimo cha mboga mboga. Sasa yale yote fedha ilikuwa inatoka TASAF. Sasa hebu fikiria kwa hali ya kawaida tu, kwa sababu unajua unawajengea ajira. Sasa hebu fikiria ni vijana wangapi nchini ambao hawakuwa na ajira Na katika hali hiyo nadhani maombi ni kiasi gani yanakuja TASAF kuweza kuomba waweze na wao ile andiko lao la mradi liweze kuwezeshwa. Kwa unaweza kukuta kwamba hayo yanahesabika kama mapungufu, lakini TASAF isingeweza kupata hela ya kuwezesha kila kundi la idadi ya watu ambalo limeandika kuja kuomba waweze kuanzisha ule mradi, lakini kwa kiwango kikubwa kulingana na rasilimali fedha iliyokuwepo, ile fedha ilitumika kama jinsi ilivyokuwa imepangiliwa.